Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
If you are there and you are alive, wave to me like this.
Kama upo na uhai, basi nipungie mikono yako.
It is a blessing to be in the presence of God.
Ni baraka sana kuwa katika uwepo wa Mungu,
And we don't take it in vain or for granted.
na hatuichukulii tu kwa urahisi
But God has enabled us again to have a fellowship.
kwamba Mungu katuwezesha tena tuweze kuwa na ibada.
It takes courage for us to fellowship
Inagharimu ujasiri ili tuweze kushiriki
and to congregate like we have done
na tuweze kukongamana vile tumekongamana
and to be ministered to by the Lord.
na tuweze kuhudumiwa na Bwana.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
To some of us, it's been a while
Kwa wengine wetu imekuwa ni muda
since we gathered like this.
tangu tukutane hivi.
I want to take this opportunity to welcome you to church
Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha kanisani
and to welcome you to this service that we are having again.
na kukaribisha katika ibada hii tulio nayo tena.
This morning, I want us to learn the word.
Asubuhi ya leo ningependa tujifunze neno.
I want us to practice the word.
Ningependa tuweze kutenda neno.
In the morning, we were taught that we must know that we are in waiting.
Asubuhi tukafunzwa kwamba yapasa tujue kwamba tunangojea.
Hallelujah.
Amen.
We are in waiting.
Tunangojea.
And there is something that we are waiting for.
Na kuna kitu ambacho tunakingojea.
So typically, what we are waiting for is the second coming of the Lamb.
Kwa hivyo kile tunachongoja ni kukuja kwa mara ya pili kwa mwana kondoo.
One interesting thing is that we keep sharing different things. So every audience has got their message and we love the Lord.
Kila ujumbe, kila kongamano tunakuwa na ujumbe tofauti, lakini tumpenda Bwana.
And so we were told that we have to wait with oil.
Amen. Kwa hivyo tuliambiwa kwamba tungoje tukiwa na mafuta.
And we were told that we have to have the lamp and the oil.
Na tukaambiwa lazima tuwe na taa na mafuta.
So the lamp is the word of God.
Kwa hivyo taa ni neno la Mungu.
Because the Bible says, your word is the lamp to my feet.
Maana maandiko yanasema kwamba neno lako ni taa miguuni pangu, na mafuta ndio Roho Mtakatifu.
And the oil is the Holy Spirit. So it is the Holy Spirit that lubricates the word in you.
Kwa hivyo ni Roho Mtakatifu ndiye anapaka mafuta neno lililo ndani yako.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
And we were blessed.
Na tulibarikiwa.
In the second service again, the Lord spoke to us about being consistent,
Ibada ya pili, Mungu akanena nasi kuhusu kuendelea
even amidst issues.
hata katikati ya vitu ambavyo tunapitia.
We are obliged to remain consistent.
Yapasa tuendelee mbele.
In all problems, challenges, and issues,
Shida na changamoto zote tunazopitia,
we must keep consistent.
lazima tuendelee mbele.
And the man of God read from one of the books of the wise man Solomon,
Na mtumishi wa Mungu akasoma kutoka kwa kitabu kimoja cha mwenye hekima Sulemani, na akasema,
and he said that he read the scripture which says, the race is not to the swift,
alisoma maandiko ambayo anasema vita sio kwa wale wepesi, mbio sio kwa wenye walio wepesi, wala chakula kwa wale wenye hekima,
nor bread to the wise, nor even respect to the skilled,
wala heshima kwa wale wenye ujuzi, lakini muda na bahati
but time and chance God gives to them all.
Mungu huwapatia wote.
Amen. And so we were taught that we all have got time and chance.
Amen. Na tukafunzwa kwamba sisi wote tuna muda na tuna bahati,
And God has not discriminated about it.
na Mungu hajabagua.
We have same time, same chance, given by the same God,
Sisi wote tuna wakati ama muda ambao unafanana na bahati yetu wote sawa, ambao tunapewa na Mungu yule mmoja, njia moja ile.
the same way. Amen. And we were also told we have got the destiny.
Amen. Tukaambiwa pia tuna hatima.
Much as sometimes your destiny can be bargained about by the enemy,
Hata kama shetani anaweza akaingilia hatima yako,
we have been bought with a precious blood,
tumenunuliwa na damu ya thamani
which we cannot compare
ambayo hatuwezi kulinganisha
with what the world bargain our price for.
na kile ambacho ulimwengu unatupigia bei nayo.
We were also told, don't allow things to give you value.
Tukaambiwa pia usiruhusu vitu vikupatie bei ama thamani.
And to be particular, we were told about Clothing
Na tukaongeleshwa kuhusu mavazi, mavazi vile tunavaa.
or cladding. We are told that clothes should not give us value.
Tukaambiwa nguo zetu zisitupatie thamani,
It is us giving them value.
ni sisi tunazipatia thamani.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is us giving them value.
Ni sisi tunapatia mavazi thamani.
And so I want to tell you, you are lucky now you are getting the entire summary.
Kwa hivyo ningependa niwaambie kwamba mna bahati kwamba mnapata sasa ujumbe kwa kifupi.
Don't allow perishable things to give you value.
Msiruhusu vitu ambavyo vinaharibika vikupatie thamani.
And I want to add on this.
Ningependa kuongezea,
Even if by surprise you find amaranth,
kighafla tu upatane na mchicha.
yeah, amaranth on your table, it is what you have for lunch.
Mchicha imewekwa mezani, hiyo ndo unakula leo.
Don't allow it preach to you.
Usiruhusu ikuhubirie.
Amen.
Amen.
Perhaps at the neighborhood you hear, the scent, the smell of soup.
Ama labda unasikia harufu mzuri tamu inatoka kwa jirani,
And you are only burning amaranth.
na wewe unakula mchicha.
Don't allow it preach to you.
Usiruhusu ikuhubirie.
In fact, tell it, you are lucky.
Iambie una bahati sana kwamba upo katika meza yangu.
You are on my table. You could even be eaten by a goat.
Ungekuwa unaweza kula, unakula kando ya mbuzi.
No, you could even be eaten by a goat.
Oh, labda ungekulwa hata na mbuzi.
You are lucky you are being eaten by an intellect.
Lakini una bahati kwamba unakulwa wewe na mtu aliye na akili nzuri.
A human being who can dress and look modest.
Mwanadamu ambaye anaweza kujivaa na aonekane sawa.
Wave your hands and say amen.
Bwana mikono useme amen.
So don't allow amaranth to preach to you.
Kwa hivyo usiruhusu mchicha ukuhubirie.
That people are eating good things and me, I'm just eating this one.
Eti watu wanakula vitu vizuri na mimi nakula tu hii.
Even if it is omena, tell omena you are lucky.
Hata kama ni omena. Ambia omena kwamba bahati yako mzuri,
You could have even been eaten by hippopotamuses and crocodiles in the sea.
ungeliwa
Kiboko na mamba kule baharini.
na kiboko kule baharini na mamba kule baharini.
And you are lucky.
Lakini bahati yako mzuri,
You are on my table served in a plate.
uko katika meza yangu kwenye sahani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say a better amen.
Sema amen mzuri zaidi.
Now this morning, I don't want to bring a different thing.
Asubuhi ya leo
I just want to connect what God has been speaking to us.
sitaki nilete jambo tofauti, nataka tu kuunganisha kile ambacho Mungu amekuwa akinena nasi.
And I believe we shall be blessed of the Lord.
Na naamini kwamba tutabarikiwa na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, I want to talk about the power of praise and worship.
Asubuhi ya leo ningependa kuongea kuhusu nguvu ya sifa na ibada.
The power of praise and worship.
Nguvu ya sifa na ibada.
Now, every time we talk about praise and worship,
Kila wakati tunapoongea kuhusu sifa na ibada,
the first impression that we find in our mind
kitu cha kwanza ambacho kinatujia mawazoni ni vile watu wanaimba kanisani.
is how people sing in the church. Anytime you hear people talk about the praise and worship,
Wakati wote ukisikia watu wanaongea kuhusu sifa na ibada,
the first thing which writes itself in our mind
kitu cha kwanza ambacho kinakuja katika mawazo yako
is people singing in the church.
ni watu wakiimba kanisani.
And that has led for us to have the praise and worship team.
Na hiyo imefanya tuwe na kikundi cha sifa na ibada.
Now, when we talk about the praise and worship team,
Tunapoongea kuhusu kikundi cha sifa na ibada,
it means the team or the personnel that leads people in the praise and worship.
inamaanisha kikundi ama watu ambao wanaongoza wenzao katika sifa na ibada.
Amen.
Amen.
You would add my bass a little bit. When we talk about the word praise,
Tunapoongea kuhusu sifa, sifa, sifa
praise praise means to express warm approval or admiration to something or to someone.
inamaanisha kuelekeza kupendezwa na kitu ama mtu.
Praise means to express warm approval
Sifa inamaanisha kuonyesha kukubali
or admiration
ama kufurahishwa ama kupendezwa kwa mtu ama kuhusu kitu.
to someone or about something. That is praise.
Hiyo ni sifa.
To express warm approval or admiration to someone or to something.
Kuonyesha kukubali kitu ama kupendezwa na kitu au mtu.
It also means to express one's respect
Inamaanisha pia kuonyesha heshima ya mtu na kushukuru ama na shukrani
and gratitude towards a deity
Kwa ajili ya kitu,
especially in a song.
Sana sana kupitia wimbo.
I don't know whether you are getting what I'm talking about.
Sijui kama mnaelewa jambo hili.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
It means to express one's respect
Inamaanisha kuonyesha heshima na shukrani kwa kitu,
and gratitude towards a deity, towards a deity.
Kuelekeza kwa kitu.